Halima, tafadhali jaribu basi kunielewa. Unajua nakupenda toka muda mrefu.
Kasimu, unajua kabisa maisha nyumbani kwetu na unamfahamu vizuri mama yangu.
Lakini Halima, haya mambo ndio unafanya wewe kuwa magumu. Mimi nilishakueleza kabisa kwamba nipo tayari kufanya lolote ile kwa ajili yako. Nipe basi hata namba zako za simu basi ili tupunguze hizo ekaeka.
Hiyo simu yenyewe sina, sasa mimi nitakutafutia wapi?
Basi kama vipi, shika simu yangu basi. Watoto tunawasiliana kupitia simu yangu.
Simu kubwa hivyo mimi sijawahi kutumia.
Halima mkubwa, acha bwana mambo yako. Shika basi.
Asante.
Kwa hiyo basi kucheki muda gani?
Utanitafuta baadaye usiku, sawa?
Ndio utakuwa upo free au sio?
Mm.
Basi kwa haina noma. Fanya hivyo basi.
Aya, sawa.
Mtoto wewe utaniua mimi.
Matata. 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 Wa Matata wewe. Unavunaje mpumbavu? Unafuta bangi? Jinga nini? Hebu tafuta. Ah, jo. Jo mwenyewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe unakaa ndani bila kujisema unafuta bangi. Yaani mimi natoa hela yangu na kupeleka shuka sio mtu unafuta bangi. Una akili wewe? Matata una akili?
Ile bangi rafiki yangu.
Mimi sijui bangi.
Ile bangi.
Unajinga nini wewe? Mimi sijui bangi. Ila nini unavuta? Ila nini unavuta? Nakubutua na nitakupiga Unasemaje mama?
Naikwa. Kuna nini hapa? Shida nini?
Mjinga anakaa ndani anavuta bangi. Kuanzia anavuta bangi hata nje, lakini anavuta ndani. Wewe kichwa wewe.
Ah, usimpige kwanza.
Nini?
Hiyo swala la bangi hata mimi mwenyewe hiyo harufu nimeisikia. Lakini kupigana namna hii mtakuja kuuana.
Mama bwana, mimi sivuti bangi hiyo, hata sio bangi ile ndani bwana.
Na wewe
Mama unajua unamtetea sana mpumbavu. Sasa mimi nakwambiaje? Ula mimi namfua. Wewe kama mjui vizuri. Leo utaingia.
usimpige,
Ni mama niache, niache. Mimi nakusingizia. Ah, mimi nakusingizia.
usimpige kwanza, unaweza
Mimi nakusingizia wewe. Ah, mimi nakusingizia. Mnuse wewe hapa, mnuse. Mnuse. Ananuka bangi, ananuka bangi. Mimi bangi.
tatizo sio kumnusa bwana. Tatizo kumpiga.
Wewe. Sasa nimekukanya, nimeshindwa. Ndani leo umwa ulali. Mjinga mkubwa wewe. Utalala huko kwa mama yako.
Mwache bwana.
Atalala kwako.
Matata. Hivi unaona mazuri? Mimi mwenyewe nimesikia kabisa iko kiharufu cha bangi humu ndani. Lakini nilijua sio humu, labda huko nje. Kumbe ndani. Unafanya ndani kijiwe. Kijiwe cha kuvuta bangi hiki? Sasa wewe utakufa kwa mangumi ya kakako, utakufa.
Mama, mimi mwenyewe anapenda kunionea. Eh? Mimi na kama sina haki au kama mimi sio mtoto humu ndani. Kila siku analetea vitu vingine. Kila siku mimi.
Kila siku wewe kutokana na hayo mambo yako unayoyafanya. Matata. Hivi bangi inakusaidia nini mwanangu? Acha bwana mambo hizo.
Mkanye elewe, tamuua mimi.
Kanyaneni wenyewe.
Matata mdogo wangu, pengine wewe nakaa nimekukwaza kwa kilichotokea asubuhi, lakini ukweli ni kwamba hakuna kaka ambaye atakuwepo tayari kumwona mdogo wake akipotea.
Pengine kwa sasa hivi unaweza usilione hilo, lakini siku ukija kuwa na familia yako utagundua kwa nini nilikuwa napambana kuhakikisha unakaa kwenye mstari ulionyooka.
Kaka, kwanza naomba nichukue nafasi hii nikuombe radhi kakaangu. Nimekaa nimefikiria, nimegundua wapi nilipokosea. Naomba unisamehe sana. Nimekosa. Nisamehe sana kakaangu.
Mandhari mwenyewe umetamka maneno hayo, mimi sina budi kukusamehe. Nitakachofanya mimi nitakuombea tu dua kwa Mungu ili uendelee kuwa kwenye mstari ambao mimi ninautaka.
Kwa hili lililotokea na kuahidi haki ya Mungu halitokuja kutokea tena. Na kuthibitishia kabisa sitokuja kurudia tena kufanya upumbavu.
Basi sawa. Sasa mimi kesho nilikuwa na safari. Kama siku kadhaa hivi sitakuwepo hapa. Ila kitu ambacho ninachokitaka, wewe ndio mwanamume na kuacha hapa. Majukumu yote hapa nahitaji wewe ndio uyasimamie. Ndani kila kitu kipo, masuala ya chakula, nitakuachia balance ili mambo yaende vizuri. Kingine uwe makini sana dada yako. Unajua watoto wa kike unapokuwa katika umri kama ule, waga wanashawishiwa sana. Kwa hiyo usipopambana na wewe kipindi hiki ambacho mimi sipo, tunaweza tukamkosa dada. Si umeelewa?
Labda nikutoe tu shaka. Yaani hakuna kitu chochote kibaya kitachotokea huko nyuma. Kama nilivyokuahidi, sitokukwaza tena kakaangu. Yaani wewe kuwa huru tu na kazi zako.
Sawa. Sawa. Mimi natoka huko nikiamini kwamba nimeacha kidume. Niko ndani.
Sawa kaka.
Mama, nimewateni hapa kwa ajili ya ile safari yangu. Nadhani nilikwambia. Safari yangu imewadia, ni kesho.
Kesho.
Yeah. Nilizungumza na Matata mchana, sasa ni zamu yenu. Kila kitu nishanunua ndani mule, vyakula, lakini pia kesho asubuhi kabla sijaondoka nitakuachia kiasi cha fedha kidogo kwa ajili ya kukimu. Mimi nitakaa kule takriban wiki 2 na hazitozidi hapo mama.
Wiki mbili? Hiyo kiboko mwanangu. Wiki mbili nyingi. Maana tuishazoea tunakuona unaenda hapo kazini unarudi, unaenda unarudi, lakini sasa hivi wiki mbili bila kukutia machoni. Mwanangu.
Inabidi mzoee tena. Lakini pia kingine nataka uwe makini na hawa. Huyu na mwenzie Matata. Nadhani unaona nilikuwa naenda nao mimi. Nataka na uende vile vile mama wangu. Wachane na unyonge. Hawa bila kuwakaripia hawa waende. Si umeelewa mama?
Sawa, ila ninachoomba kikubwa kwanza Mungu akutangulie. Ufike salama na urudi salama.
Ndio. Basi mimi nashukuru kwa sababu dua la mama madhari imemwambia mamangu na mimi hata mbinguni pia nao nimepokea.
Haswa hususan mimi mama nikipiga dua Mungu ananipokea sana.
Kweli. Wewe nataka usome. Uje kuwa nani?
Rais.
Zaidi ya rais.
Kuna zaidi ya rais?
Hey, marais wanakuwa na jopo lao la marais wanachaguana. Bwana huyu mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mashariki, huyu mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Hajawahi kuona mama huyu.
Umesikia Samia wa kesho.
Hey. Jamani siku mwema.
Haya.
Siku mwema kaka. Rais.
Sio rahisi, umekaa tu rahisi, itakuwa rahisi hiyo, sio rahisi. Kusoma. Umesikia? Kusoma.
Mama yupo. Na kuahidi kesho nakuja kweli, tena niamini. Nisikize mpenzi wangu, kesho nakuja serious, sawa? Aya, sawa. Usiku mwema. Nakupenda pia. Haya, poa.
Hizo nguo unavyozikunja.
Nini? Unaziona nguo iko kipilipili chako?
Mama Halima.
Niambie.
Mama, nilikuwa nataka nitoke kidogo around, nitarudi baadaye.
Sawa mwanangu. Si unajua kwamba kakako kasafiri. Wewe ndio kidume pekee uliobaki hapa nyumbani, yaani ndio mlinzi wetu. Ninachokuomba Matata, huko unakokwenda usirudi hapa kwa vyovyote vile, yani kiajabu ajabu. Mambo ya kiajabu siyataki hapa. Sio, umenielewa?
Mama, mimi nimekuelewa sana. Baba, nikutoe tu shaka. Kama binafsi mimi nafsi yangu nimeamua kabisa kubadilika. Nimebadilika na sitokukera tena mamangu. Na siwezi kurudia tena hizo vitu. Yaani ungetoa tu shaka na hofu kwangu.
Sawa, haina shida mwanangu. Kama wewe mwenyewe unaniambia hivyo, nitashukuru sana mwanangu kama umebadilika kweli.
Ah, bwana. Basi ngoja mimi niwaache.
Haya.
Atakuwa anaenda kwa wifi yangu, maana yuko kapendeza.
Wewe mbea, ndio alichokuambia. Kaga hivyo hapo.
Sasa nimemsifia tu mama na wewe.
Umemsifia nini?
Da mwanangu, kama
Lazima sijui upepo huu.
Wewe kunywa kidogo, usikilizie midundo, usikilizie miruzi,
Unashushia maji na maji nini afu nitembezee au si?
vitu vya sauzi hivyo kutokea Natali Jobegi huko, umenielewa? Ah, unasikilizia vitu hivyo babu.
Hii wine itakuwa ya Morogoro, hii sio wine.
Ah,
Usitanie, acha masiara kabisa.
wangu una utani wewe.
Mimi nakwambia sio.
Wewe una utani kweli. Vitu vyenyewe babu vimetoka Natali Jobegi huko kwa wauni, kwa Wanyamwezi. Vitu vya 28 namba.
wauni.
Ah.
Hiyo mwanangu
Sasa.
Mdogo wetu.
Ndio.
Mdogo wetu.
Kama kawa.
Ah.
Ah. Ndio.
Oya vipi?
hapa jamaa
Ndio.
Bomba vipi mdogo?
Fresh bwana. Kama kawa.
Uko poa?
Ah.
Ah.
anipangilia uongo huyu.
Ah.
Maana wewe sijui nani.
Ukae hapo na nikupe misocho.
Au sio?
Eh, kaa hapa nikupe misocho.
Ah.
Kwa mangu unakaa hapa tafaidi au sio?
Tulia babu, kila kitu kina bei yake hapa. Sema mwanangu umependeza. Oya unawakawaka babu. Umependeza najua yani. Yaani unang'aa. Oya mwaya. Mwaya umeona mdogo wetu.
Kupendeza muhimu babu, kupendeza muhimu. Yaani wewe upendezi wewe tu hapa mtaani.
Ah, au sio?
Kupendeza muhimu nakwambia, au vipi mwanangu?
Kweli kabisa.
Kupendeza muhimu.
Ah.
Vipi bwana? Vipi? Mbona kama yani hatukuelewelewi vipi?
Zingatia ongeza.
Oya ndugu yangu, sipo sawa kabisa.
Ah.
Mpaka unaniona siku mbili hizi mimi sijui.
Ah.
Yaani familia yangu inaniletea mambo ya kiwaki mchezo.
Ah.
Yaani inanifanya kama mtoto wa kike gani muda wote mimi ndani. Afu yule bro anajikuta ananiweza, ujue bro wangu yule yule.
Sasa sikia nikupange. Sikia nikupangilie. Ushawahi kula vitu vya Madija?
Hapana.
Unajua kula vitu vya Madija?
Sijaikula.
Kama nilivyokuambia mwanangu. Sikiliza sasa, sikiliza.
Piga pafu. Piga pafu babu, vitu vimetoka Sauzi. Si unanielewa?
Oya. Oya, hii nini wazee, ndugu yangu sielewi.
Mama Adija huyo.
Ah, hapo kitu cha waini, kitu cha waini babu hicho.
Yaani
Hichi kitu cha wai.
Oya, kwanza hapo kwenyewe una bahati kama vile umezaliwa karibu na Yesu. Oya.
Oya nangu. Oya.
Oya. Mbona kama kata roho mzee. Hebu
Piga vitu mdogo wetu, piga vitu. Piga vitu. Oya mdogo wetu, unajua kama una jazba. Alafu nyumbani kwenu pale si ndio kuna share. Ile miayusho tu, kwa sababu hata hiyo mambo yenyewe madokumenti yenyewe nyumbani hata hana. Kwa hiyo wewe kula vitu. I like it. I like it. Umezima. Umezima. Tumekuona mdogo wetu umezima.
sasa oya vipi sasa, mbona kama vipi unazima babu?
Piga vitu mdogo wetu, mbona kama hivyo babu? Mwanangu umezima tunakuiba. Oya. Sema nini mdogo wangu, punguza jazba.
Umezima kabisa oya. Jamaa huyu oya masiara huyu babu. Sasa unakupa mwanangu bosi kidogo kazima si mwezi ngapi?
Hamna. Wanasema unajua nyinyi mna masiara, unajua.
Au
Unaona mimi nilikuwa kama nataka kunyesha hivi. Unaona kabisa nyinyi mna masiara dogo zangu nyinyi. Nachukulia vitu poa, mnakaa kaa, mvua inanyesha nyinyi hata muangalie.
Hivi hapa unajisomea au unashikashika tu pua hivi? Eh? Yaani wewe umekaa hapo kazi ya kushikashika pua tu. Kumbuka kuna mitihani. Eh? Hivi nani hasa alikwambia wewe utoboe kipindi? Nasema na wewe.
Kwani mama, si tumefunga shule?
Mkifunga shule ndio mtoboe pua, si ndio? Au kusoma? Alima. Alima. Wewe jishauri. Mtoto mdogo mambo makubwa. Hebu nenda kwanza kafungue kwa mlango.
Kaka. Shikamoo.
Si umpokee hilo begi basi.
Hapana, asijali.
Baba, si mlisema mtakaa kama wiki mbili hivi, lakini imekuwaje sasa?
Ni kweli, lakini kidogo pale ofisini kuna dharura ilikuwa imetokea. Kwa hiyo safari imesogezwa mbele, ila bado iko pale pale.
Lakini baba, basi ungetupigia hata simu, ututaarifu kwamba mimi narudi ili tukuwekee chakula mwanangu. Sasa utakula nini?
Usijali mama, nimekula mgawani huko.
Sawa.
Matata kwa wapi? Mbona simuoni?
Matata ameondoka muda hapa. Hajarudi mpaka saa hizi. Hata na mimi nashangaa.
Haya sawa. Mimi niko ndani.
Haya. Uandike hapo. Mimi